Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ni mtume aliyekuja kwa watu wote, na kwa kuwa alikuja kwa watu wote, Mungu alimuandaa na akampamba. Na moja ya sifa aliyopewa mtume, Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Yaani tabia njema ikiwa hapa, Nabii Muhammad yuko juu yake. Na wamesema waliosema kwamba ule Uislamu ni tabia, dini ni tabia. Yaani tabia na dini ni lazima viende pamoja, na wakati mwingine ile tabia ndio inayosimamia dini. Sasa kuna hatari imetufikia ya mmomonyoko wa maadili, na hili tikitoka bila kusema hapa nitakuwa nimejidhulumu. Mama zangu, nyie ndio walezi, tusaidieni kuwalea watoto. Baba zangu, nyie ndio walezi, tusaidieni kuwalea watoto. Kuna mpango umepangwa duniani huko, baada ya jitihada zote kushindikana, tuliambiwa kwamba nchi za Afrika, za Tanzania huku na wengine, tutapewa misaada mpaka tukubali ndoa ya jinsia moja.
Inna lillahi
Yaani mwanaume amuoe mwanaume mwenzie. Inna lillahi.
wa inna ilaihi raji'un.
Nchi yetu ikakataa, ikasema huo mpango hakuna, mambo ya kuoana tena, ikakataa. Kumbe kuna kitu kimefanyika, kumetengenezwa vitabu vikaingizwa mashuleni moja kwa moja bila kujua. Vile vitabu ndani yake vinafundisha watoto ashakumtania radhi kufanya mambo yasiyostahili. Mtakuwa mmenielewa. Nadhani mmemsikia waziri wa elimu akipiga marufuku baadhi ya vitabu. Ili mmesikia mjasikia? Waziri mkuu mmemuona, kwa wale mnaofuatilia. Yaani unamuona waziri mkuu Kassim Majaliwa anasema kwa hisia. Yaani unamtazama usoni unaona na moyo wake unaungua. Kwa sababu umefanyika utafiti, imegundulika sasa hatari kubwa iko kwa watoto wa kiume. Yaani kuna utengenezaji wa mambo ya kuwafanya watoto wa kiume wawe mashoga. Na kila iliporipotiwa kesi, kama zimeripotiwa kesi 100, kama zimeripotiwa kesi 100, basi 70 ni watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume wako kwenye hatari. Kwa hiyo sisi kina baba na nyinyi kina mama tunatakiwa kusimama pamoja kulea watoto. Tusiwaachie kina mama. Kuna kasumba sasa hivi imeingia, kila kitu mama. Sisi kina baba hatushughuliki hata kwenda shule kuangalia maendeleo ya watoto. Nataka niwaambieni ndugu zangu, tunajenga hospitali, tunajenga vituo vya afya, madaktari tunao, yaani manesi wapo, wapimaji wapo. Ni lazima tuende na utaratibu unaoitwa full package. Yaani tuende na bidhaa kamili. Tunapojenga vituo vya afya lazima tuandae madaktari sasa. Madaktari tutawaandaa kutoka wapi? Lazima tusomeshe watoto. Sasa hawa watoto wetu ndio wanawindwa wawe mashoga. Ikiwa leo familia hii ina mtoto shoga, kijana wa kiume ana miaka 7 ni shoga, maana yake atafika miaka 10 ni nani?
Shoga.
Miaka 15, Miaka 20, 25, 30.
Shoga. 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 Shoga.
Matokeo yake tunaenda kuwa na mzee kwenye familia nani?
Shoga.
Kuna salama hapo? Sasa sio mambo ya kucheka, tunatakiwa tuchukie. Na kuanzia sasa tuamue tuache kina baba habari ya kuachia kina mama kila kitu. Kwanza.
Tumebadilisha aya. Mungu anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Mungu anawaambia wanawake wakae majumbani, wapumzike, wahudumiwe. Sisi tumebadilisha. Tumebadilisha. Sisi leo ndo tunaagwa asubuhi. Baba Rajabu, naam. Mimi natoka. Haya bana. Waangalie hao, sawa. Hata haya hatuna. Au nasema uongo? Ndio tunafanya hivyo siku hizi. Sasa hata kwenda kuangalia watoto shule, tunatakiwa tujue huyu mtoto wangu mwalimu wake nani? Huyu mtoto akicheza anacheza na nani? Anaweza kuwa anacheza na huyo mtoto aliyejifundisha hivyo vitabu. Huyu mtoto akitoka shule, wakati anatoka shuleni anakuja nyumbani, anapitia wapi? Sasa tunaanza kuwaamini hata bodaboda. Bodaboda ni usafiri mzuri unaofaa, lakini wakati mwingine unakuta yanayofanyika sio sahihi. Unasema mtoto bodaboda itakuwa inamfuata, haujui akifuata yule mtoto mpaka kufika nyumbani kafika salama, awe wa kiume au wa kike. Kumetokea tukio moja, sio Mwanza, nje ya Mwanza, mkoa mwingine. Gari ndogo hizi za kupeleka watoto shule, inakwenda shule na kurudi. Kumbe yule konda na dereva wanagawana mtoto. Kuna siku ni zamu ya konda, kuna siku ni zamu ya dereva. Kwa watu wote wenye miaka 40 hapa, mnajua watu wenye miaka 40, 50, wazazi wetu wanatuogesha. Kitoto kidogo chenye miaka 3, 4 inakoge kinaangaliwa, yuko salama huyu mtoto. Kwa watu wenye miaka 40 mnajua mabinti, unaweza mnaambiwa nendeni kwa shangazi yenu leo. Kumbe kule hamwendi kuomba eti mnaenda kuwaona, mnaenda kuangalia watu hata mwendo yenu, mnatembeaje, mko salama. Watu walikuwa wanakaguliwa. Leo tumekaa holela, mtoto ni huru. Sasa usia wangu, naomba kwa unyenyekevu mkubwa, turudini kulea watoto. Hali ni mbaya. Hivi leo tunamsifu Sheikh Ayubu, kama asingelelewa vizuri angekuwa hapa Sheikh? Leo tunamsifu Sheikh Abdul Warith, kama asingelelewa vizuri ingekuwa hapa Sheikh? Leo tunamsifu Sheikh Athman Masasi, asingelelewa vizuri ingekuwa Sheikh? Tunamsifu Sheikh Taliji, leo asingelelewa vizuri ingekuwa Sheikh? Amelelewa. Kwa mimi usia wangu, tuwalee watoto. Na walimu zangu wa madrasa, lazima tuendelee kujipamba na sifa za Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hasa niwazungumzie walimu, tusiingie kwenye huu mkenge. Wakati mwingine tunazuliwa, walimu wa madrasa wanachezea watoto na nini, tunazuliwa, lakini wakati mwingine watu wengine huwa ni kweli. Na mimi nimewambia polisi na askari, nimewambia kabisa, ikitokea mwalimu kafanya hivyo, ustadhi, sheria ifuate mkondo wake.
Sasa.
Na wala hakuna habari ya islahi, oh tuongee nyumbani, utakwenda miaka 30. Kwa sababu wakati mwingine unakwenda wewe mtu mzima.
Kuingia na yakaiva kwa dhati matunda huo wakati, na ikasogeza miti mazao ya kujilia.
Qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa baghdhu man asaa ilaiha. Kwa hivyo nichukue fursa moja kwa moja nikiwa mjumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya ya Nyamagana kwa niaba ya shekhe wetu wa wilaya ya Nyamagana ambaye amenipigia simu masaa nenda sana kupata udhuru, ilikuwa pia ndio aweze kumkaribisha mgeni wake kutoka wilaya ya Ilemela kuja kuongea, lakini nichukue fursa hii kumwakilisha moja kwa moja Sheikh Abdul Wardi kwa niaba ya Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, ni kuombe ujiongee na Waislamu.
Mkoa. Mimi kama Moja ya viongozi ambao wanaoratibu maulidi katika mkoa wetu wa Mwanza, sijawahi kuhudhuria wala kusoma maulidi yenye mfano kama huu hapa Igeregere.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hakika Sheikh Ayub pamoja na timu yake kwa ujumla wanastahili pongezi na tuwaombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala waendelee na mambo kama haya. Waswahili husema Sheikh Ayubu umeupiga mwingi. Kwa nini nasema kwamba sijawahi kuhudhuria maulidi kama hii? Tangu nimefika Mwanza 2001 mpaka leo hii, hii ndo maulidi ya kipekee ambayo huko nyuma nilizoea kuzisoma maulidi kama hizi, ikisomwa aturi ya kwanza mpaka aturi ya mwisho. Mswalieni Mtume basi. Wakati mwingine yawezekana ukawakuta wasomi mahodari wa kusoma kweli kweli, lakini ule uhodari wao ukaishia fasuli ya 4 khalas. Lakini ukamwambia tusomee aturi ya 9 ya 10, atakaa kukuangalia hajui asome nini. Ustadh Ayubu, Allah akupe umri mrefu.
Imekuwa ni kioo katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa kila mkoa utasikia na wao wanaanza ujenzi wa vituo vya afya. Lakini dira yote hiyo na elimu, maono wameyatoa kwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Sisi ndio tumeanza, japo tujifunza kwa wenzetu, lakini sisi tumekuja kuanza juu ya wenzetu. Wenzetu walianzia kwenye misikiti kule Shinyanga, wakaenda kwenye madrasa, nyumba za walimu, lakini Sheikh wa mkoa akasema mimi naanza na vituo vya afya. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sheikh Abdulwarith, Sheikh wa wilaya Ilemela, kule kwake kuna kituo kimeshakamilika, sasa kinaenda mwisho, kishapauliwa, ile jengo la OPD liko tayari vyumba 21, lakini kuna watu bado hata hilo hawaoni. Sasa hivi kuna pachikwa grili zile madirisha ili twende kwenye usafi lianze kutumika. Sheikh anakimbiza ili huduma zianze mapema na watu tuone huduma zinatolewa, waliotoa sadaka zao waanze kupata thawabu walizokusudia kuzipata mapema. Na leo ni mwaka wa pili tuko na jambo hili, lakini tayari matunda yanaanza kuonekana. Sasa ni kuombeni tumuunge mkono shekhe wetu wa mkoa kwenye hadhara hii.